It's one game we score five goals. We cannot score five goals every game. We try to do our best, but it's impossible, almost impossible to continue to do that. But for me, the most important is to keep this mentality, this winning mentality, this fighting spirit we have, and the tactical discipline what we show every game. For what you say about the opponent, they get revenge, of course, you must feel in something in your pride when you lose one game like that. But if they follow this emotion, will be a mistake as well, no? Because in football, against in front of 60,000 people, you cannot follow or thinking with emotions. You need to thinking with your brain and do the best for the team. I don't believe they coming. They for sure they want to win like us. But if they thinking in revenge in this, maybe it should be a mistake. And I don't believe, I know Coach Benchikha, I know for a long time we compete together, and I know he can manage this type of emotion as well.
Yeah, the good people from the media are ready to deliver any message you'd like to send to the fans of Young African Sports Club as well as NBC Premier League fans.
Thank you for the opportunity. Our fans, Wananchi, is for sure tomorrow they will be behind the team. They will be in numbers. But what I like it always is they support us, even in some moment of the game is not good. They support us. They bring in with this spirit to help the team. And the fair play, must win the best team, show to the country on the African. We are a very good fans. We have a very, very good sportive spirit, and for sure we will give our best. We will try to, I don't say die because it's, but give 200% for to win the game tomorrow. This is.
Thank you. We wish you better final preparations.
Thank you very much.
Okay.
Vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Sawa. Asante sana, nakaribisha maswali manne na kama kutakuwa na moja la nyongeza basi nitalikaribisha pia.
Huko.
Naitwa Imelda Job, mmepewa kipaumbele kuelekea katika mchezo huu ukilinganisha na performance mlionyesha kwenye michezo yote ambayo mmeshiriki. Ni inaongezea pressure, inaongezea umakini kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wangu mimi nachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi tatu na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita.
Asante Dickson Job. Swali la pili kwake, tafadhali sogea.
Naitwa James Ebo. Job, ushindi wa goli 5-1 kwenye raundi ya kwanza NBC dhidi ya Simba. Kwani nyinyi kama wachezaji inakuwa ni kama pressure, ikiwa na maana kama deni la kuwaonyesha mashabiki pale ambapo mmeishia kuendeleza, ama kwenu nyinyi unahisi ni ina work vipi kama nyinyi wachezaji? Ni pressure kwenu ama sio pressure?
Kwa upande wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunavyoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo.
Swali la tatu kwake Dickson Job.
Mimi naitwa Ayubu kutoka Swa Media Morogoro. Swali langu kwa Job, mara nyingi tumeona Young African wamekuwa wakitoa mechi zao zile ambazo wanakuwa wenyeji kwa wachezaji, Pacome Day, Azizi Day, na zote zimekuwa na impact. Lakini safari hii kuelekea kwenye dabi, mechi hii imekabidhiwa kwa wazee. Bila shaka wamewatembelea au wamewapa maneno mawili matatu.
Na kama wamewapa maneno mawili matatu ni yapi, lakini pia ni namna gani ambavyo mnaenda kuwaenzi na kuwapa nguvu hao wazee ambao wamepewa nafasi kwenye hii mechi?
Wazee wamewatembelea.
Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima kwa sababu ni watu ambao wamepambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri.
Swali la nne kwake Dickson Job.
Diki mnakwenda kukutana na Simba ambayo michezo minne ya mwisho haikufanya vizuri. Kwa upande wenu kama wachezaji, inawapa matumaini kiasi gani katika kukabili mpinzani wenu?
Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa imepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa 100% na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndo muhimu.
Asante sana.